Hapa ni katika kijiji cha Lugumbilo, kata ya Mlangali, wilayani Ludewa, mkoani Njombe, ambako wananchi wake wamekuwa na kilio cha miaka mingi juu ya miundombinu ya barabara iliyokuwa ikikwamisha shughuli mbalimbali za kimaendeleo pamoja na kupata umauti kwa kuchelewa kufika katika huduma za afya pindi wapatapo magonjwa. Hatimaye serikali imewafuta machozi wananchi hao kwa kuwajengea barabara hiyo kwa kiwango cha changarawe. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe, na mimi ni Shukran Kawogo. Barabara hiyo ya Mlangali Lugumbilo iliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 114 itahudumia wakazi zaidi ya 8,500 wa vijiji vitatu ambavyo ni kijiji cha Itundu, Lifumbu na Lugumbilo. Imejengwa kwa urefu wa kilomita 7.8 na imekwisha kamilika kwa 100% na kukabidhiwa kwa wananchi, na haya ndiyo mapokeo yao wananchi hao.
Hapo kula zote ninatoa sisi kwa nguvu, kwa sababu tumeelewa somo.
Tumefurahi
Tumefurahi bwana wewe.
Tumefurahi sana. Maendeleo yanapatikana na barabara.
Tulikuwa kama watu wa shimoni hivi.
Chochote.
Halo, walitusahau mno.
Tena tunashukuru.
Walitusahau, leo wametukumbuka.
Rais wetu Samia tunamshukuru, mbunge wetu Kamonga. Kwa kweli barabara tumepewa si wananchi wa kijiji cha Ligumbilo, kwa maana tulikuwa tunateseka, tumepoteza viumbe vingi kupitia changamoto ya barabara. Kuna wamama walikuwa wanashindwa kusafiri kwenda kwenye vituo vya afya wakajifungue vizuri, watoto walikuwa wanafariki njiani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kupitia barabara. Changamoto nyingine, kuna watu mbalimbali walikuwa wanaumwa, jinsi ya usafiri kupeleka Mlangali tulikuwa tunashindwa kwenye vituo vya afya kwa sababu barabara ni mbovu. Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wengine walikuwa wanafia njiani. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu tena sana. Hata pia mazao saa hizi tutakuwa tunasafirisha penginepo, hata wanunuzi wataingia kwa kununua kwa bei nzuri. Tulikuwa tunauza kwa bei mbaya kulingana na barabara ilikuwa mbaya. Tunashukuru sana tena, heshima sana.
Wanaligumbilo tumelia kipindi kirefu. Kabla ya awali miaka 20 ya nyuma tumepata changamoto nyingi. Tulikuwa tunashindwa huduma mbalimbali kutokana na miundombinu. Tunapenda tumshukuru Mheshimiwa mbunge na Rais wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema asante sana kwa mafanikio ya barabara. Barabara ni maendeleo yanayoletwa na mwananchi mwenyewe pamoja na jumuiya nzima ya Tanzania.
Mimi kama mwanamke ilikuwa ni shida sana nikiwa mjamzito kwenda zahanati Mlangali ili nikapate kuzalisha kizazi endelevu. Kutokana na barabara hii tumepoteza watoto wengi sana, lakini sasa kulingana na viongozi wetu wamesikiliza kilio chetu, barabara tumeipata. Saa hizi tunaomba na basi la usafiri.
Kwa kweli tumefurahiwa sana na barabara yetu ya Ligumbilo. Mheshimiwa mbunge wetu wa wilaya Ludewa, tunapenda kukupongeza na kukushukuru sana sana kwa sababu tulikuwa na wakati mgumu sana kijiji chetu cha Ligumbilo. Leo hii tumefunguka, tumekuwa watu kama barabara za watu wengine. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru na tunakupongeza sana, pamoja na rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Tunakushukuru sana mwalimu sana udalihe Ligumbilo, tunashukuru. Mbunge wetu wa wilaya Ludewa, tumefurahi sana kupata barabara nzuri kama hii hapa.
Kuna usemi usemao unapotembea pekupeku unahitaji kiatu, lakini ukishapata kiatu unajikuta unahitaji tena soksi ya kuvalia kiatu hicho. Vivyo hivyo kwa wakazi hao wa Lugumbilo, baada ya kukabidhiwa barabara hiyo wakawasilisha ombi hili kwa serikali.
Makalafati hawajaweka hata kifuku, tunapata tabu sana, maanake nani dongo unaziba, nani maji yanaziba, kwa hiyo kwa kwenda hamna, kwa hiyo unajazana udongo kwenye barabara, kwa hiyo inakuwa tena changamoto, barabara haipitiki. Sasa hivi inakuwa inapitika, lakini kipindi hicho cha kifuku hatuwezi kupita tena.
Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, kweli mbunge wetu tunasema sisi ni mtu mwema, pamoja na rais wetu ni mtu mwema, isipokuwa hivi vitu viwili. Mimi nasisitiza, barabara wamejenga vizuri, lakini Tunachotaka, tunataka makalavati ya uhakika sehemu zote korofi, wajenge makalavati yenye ubora. Halafu jambo la pili, wajenge mifereji ya kupunguzia maji ili maji yale yasiingie barabarani. Hii barabara tunashukuru fedha ni nzuri wametuwekea, lakini makalavati, mifereji iwe mingi na yenye viwango vizuri.
Tunaomba daraja hapo mtoni, hapo kwenda Masaula, halafu na shule pale. Tunaomba hilo na basi itufikie huku tupate usafiri kwa urahisi. Tunaomba hilo daraja hapo mtoni, ndio maana vifusi vimeishia hapo, havijafika kule Masaula shuleni kule.
Injinia Butene Jilala ni wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, ameeleza hatua ya barabara hiyo iliyofikiwa, huku akiwatoa hofu wananchi juu ya ujenzi wa daraja pamoja na makaravati.
Tumeiwekea changalawe barabara yote kwa takribani milioni 114. Kwa barabara hii kwa mkataba tulionao imekamilika kwa 100% na awamu zinazobaki basi zitakuwa na mikataba yake. Tutakuwa na mkataba wa ujenzi wa daraja, tutakuwa na mkataba wa ujenzi wa makaravati. Lakini kwa mkataba huu wa uwekaji wa molam kilomita 7.8 kwa maana ya kazi ya kuchonga barabara ya kunyanyua tuta hili linaloonekana, kuweka changalawe kilomita 7.8, hiyo kazi imekamilika kwa 100% na mitambo itaanza kuondoka leo kwa ajili ya kuenda kwenye barabara zingine. Hata hivyo, ziko changamoto chache ambazo tutazishughulikia. Kuna daraja kwenye mto Ivili ambalo linakwenda linawavusha watu kuingia kwenye kitongoji au eneo la Masaula ambalo tuliliweka kwenye bajeti ya 23/24 na kwamba kazi hiyo tayari tumeshaitangaza, na Mungu akisaidia tutapata mkandarasi by mwezi wa 7, mwezi wa 8 daraja litaanza kujengwa. Kwa hiyo kesi ya daraja itakuwa imeisha. Lakini kero nyingine ni kwamba barabara inahitaji makaravati mengi ili kusudi maji yanayotoka kwenye miinuko tuweze kuyavusha yaweze kwenda kwenye mabonde. Kwa hiyo pia katika mpango wetu wa muda mrefu ni kwamba tumepanga kupata milioni 200 kwa ajili ya barabara hii mara baada ya ukamilishaji wa daraja la Masaula kupitia mto Ivili pale. Kwa hiyo tukishakamilisha hilo daraja tunaanza kujenga makaravati, na barabara hii tutajenga makaravati zaidi ya 20 na tutajenga mitalo kwenye maeneo yenye magema yanayochimba maji yakichimba, basi tutaweka mitalo ya kujengelea kwa maana ya ditch line, na baada ya hapo basi barabara itakuwa safi kwa sababu mitalo hii ya kawaida ya bila kujengelea tayari imeshachimbwa na mkandarasi anaendelea kurekebisha rekebisha sehemu ambapo haijakaa vizuri. Basi tutakuwa tumeshamaliza kazi kwa wanaligumbilo, na waendelee kuishukuru serikali yao, serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuwakumbuka na kuwafuta machozi kwamba kero iliyokuwepo sasa haipo tena.
Naye katibu wa mbunge Alphonse Mwapinga pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Mlangali walikuwa na haya kusema.
Tunaishukuru sana serikali kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, hakika naishukuru sana serikali kwa sababu imefanya jambo kubwa ambalo limetatua kero ya wananchi. Hawa wananchi huku wanalima mazao mengi lakini pia wanafuata huduma za afya mbali. Kwa mfano kutoka Ligumbilo mpaka Mlangali ni si chini ya kilomita 7 kwenda kufuata kituo cha afya ili waweze kupata huduma. Kwa namna moja ama nyingine hii kero imetatulika, tunaishukuru sana serikali. Lakini vile vile hii barabara itaenda kuchochea uchumi wao wananchi, kwa sababu huduma ya usafirishaji ni wazo muhimu sana, ni sekta muhimu sana ya usafirishaji, na ni kitu ambacho kinacholeta uchumi wa wananchi uweze kukua haraka.
Kwa namna moja ama nyingine, kukamilika kwa hii barabara kwa kifusi, sisi kwetu ni furaha kubwa, lakini pia ni furaha kubwa kwa wananchi kwa 100%, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka vizuri. Kwa namna moja ama nyingine, serikali ya Chama cha Mapinduzi inawajali wananchi wake, inawapenda wananchi wake, lakini pia inaona haja zao na kuzitatua, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali inayodili na matatizo ya wananchi. Naamini kwa sasa wasafirishaji wote kwa barabara hii wataipenda sana, wataitumia sana. Ni kama unavyoona magari yanapita kwa urahisi, yanaonekana kwa namna moja ama nyingine, yanaenda kwenda kuleta huduma kubwa kwa wananchi.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anazozifanya Tanzania nzima, lakini hususani Mlangali ametupatia kipaumbele sana. Tunapata hata barabara za vijijini zinatengenezwa vizuri. Na jambo la pili nimshukuru Mheshimiwa mbunge naye kwa kazi yake nzuri. Kwa kweli tumepata majembe ambayo yanatufanyia kazi katika Tanzania, na mbunge anafanya kazi nzuri katika wilaya yetu ya Ludewa. Tunamshukuru sana. Wakati barabara haipo, kitu kikubwa kilichokuwa kinatuletea changamoto masika zaidi. Masika barabara iko haipitiki, tope ni jingi, pikipiki mara kwa mara watoto walikuwa wanaumia. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli vijana nao wameunga mkono kwa jitihada ya mbunge na jitihada ya rais kwa kazi nzuri anayoifanya vijijini. Na hata mazao ambayo wanalima huku Ligumbiro, maanake huku wanalima kahawa, wanalima parachichi, mahindi ya chakula, ni zao la biashara kwa wakati mwingine. Basi mazao haya itakuwa ni mwelekeo mzuri wa kubeba na kupeleka kwenye soko.